Ticha, nimetoka shule.
Shule. Ah, mama niachana na mimi. Mama achana na mimi.
Nimetoka shule.
Sitaki stori zako.
Nimetoka shule.
Mama achana na mimi, achana na mimi. Mama nimesema achana na mimi.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Achana na mimi.
Nakuuliza
Kidogo tu, kidogo tu
Babe.
huyu ni
mama. Kidogo tu mama. Ni nani huyu?
Ni babe wangu. Babe simwambii uba.
kutoka leo utakuwa unatembea miguu hakuna uba na utoke uende shule.
Nimesema mimi siendi shule mama.
Shule unaenda. You like it or not, back to school unaenda mama. Nakuita mama sababu umeshaharibiwa.
Babe huwezi sema kitu.
Twende shule. Vitabu ni visa.
Mama itu visa ni pizza.
Oh, njue mimi sijasoma. Hiyo ndio utapata ngo. Kwa hiyo ukijua hivyo. Githeri utakula hata ile iko na weevils. Utaikula kukula. Utajua ni mimi na wewe. Ni mimi huyu anaachwa akiwa salama salamini. Wewe ndio uko kwa shinda mama. Nikuita mama sababu umeshatumiwa.
Let's go to school.
Niangalia nje na macho hiyo kama panya imeshikiliwa na mtego.
Inaribia kiasi.
Hii gani? Hii. Wewe twende shule.
Twende shule.
Haraka. Na utembee kama mwanafunzi, sikutembea kama malaya. Tafadhali Soni, vaa uniform urudi shule.
Na nikikataa mtanifanya?
Vaa uniform.
Ukikataa utajua vile nitakufanya.
Vaa kwanza uniform, Sonia.
Sababu sitakuchalia.
Vaa kwanza uniform.
Vaa uniform turudi shule. Utapata hata huyu mwanamume after 2 years hautamuona. Sikiza nikuambie.
Ni sawa.
Ni sawa.
Let's go to school.
Chukua vitu twende.
Chukua vitu zako twende.
Msinipeleke hivyo mbio venye mnafikiria.
Utapele. Ate? Usipelekwe nini? We, wake up.
Twende shule.
Wewe, sawa, we ni kijana mzuri na kuona vile uko mzuri. Ni kweli. Huyu alikwambia ako shule ama yuko shule?
Hakuniambia ako.
Hata mtu ameenda kwa kilasi akaandika jina already amefanya mtihani. Uko kama yeye. Mtu amesoma kutoka form 1 sasa ni form utatoka na hii ya wanaume.
Hebu imagine utoke na E.
Wanaume watakupeleka wapi? Hata discipline hauna.
How you be like?
Reke ngwĩre Soni, Mũgĩkũyũ augaga gakĩrega ng'ina gatihonaga.
Umesikia?
Sikiange Kikuyu. Hii imeingilia wapi katokea huko?
Ulizaliwa Amerika na ni mtoto wa shule.
Juu umezaliwa Amerika si?
Sasa sikizeni nimwambie. Unasikia vile amenyeta hapa? Anaongea vile anataka na ni mtoto mdogo. Hii nguo ni ya kibanda. Nimetolewa, nimetoka kazini juu yake na sacrifice juu yake. Sasa vile itafanya sababu nimeona hata yeye ako na mdomo mrefu sana. Hiyo kesi mpaka kwa government, mpaka kwa polisi.
Polisi vitu gani? Mama unaharibu pesa yako kwa polisi na unipatiangi pesa.
Polisi utajua ni nani? Utajua polisi ni
Pesa mama. Wewe hujajua na nilikwambia sisomi mimi sijui ni nani hadi simjui usikii.
Uko shule ama yuko shule, Soni?
Hiyo pia iwahusu.
Oh la la la.
Yo guys, it's your guy JB here, and so guys, mazee, yesterday was a very tiresome day. Me and my friend Moha tulikuwa tumepewa task ya kutafuta udem wa shule. So udem alihepa shule and after her mother kumfuatilia shule akumpata. So it happened that udem alikuwa amejificha at her boyfriend's house ambaye huu kijana hakuwa anajua kama ameweka mtoto wa shule. After doing some speculations, tukagather information, tukajua mahali mtu yeye ako, tuliendea mamake kwa kibanda. As you can see hapa hivi tuko kwa kibanda. Na actually iliniuma sana mazee, ilini hurt when I saw her mother struggling to bring food on the table, to pay her school fees, to dress her, and the girl was so rude, so arrogant. Alikuwa anaongelesha mamake vile anataka na anamjibisha vile anataka. So guys, I need you to watch this as a community and let us see how we are going to help this young generation because it's really spoiled. Just watch this to the end and let's see how we'll help.
Pewa mapenzi na nona.
So hello my people, niko hapa hivi na mom by the way. Tunataka kupiga story kidogo tu na mom tuangalie kunaenda aje. So that tuangalie kama tunaweza pata ude aka kasichana. Kamepotea kutoka shule by the way, this story imekuwa so trending na nikaona it's better jua nilisikia wito wake niangalie, nimusikize tu kama mama, si ndio? So asante mama. Naweza sema Kenye kiko kwa darkness kitatokea maybe kwa mwangaza na utakiona. Unaweza tusalimia kidogo tu tafadhali? Unaweza tusalimia kidogo tu na utuambie tusalimie.
Msalimie.
Mama unisalimie.
Habari yenu?
Tuko salama.
Mimi ni Mama Soni na nimekuja hapa ndio nipate usaidizi sababu nimesikia mtoto wako hapa na alikuwa shule, nikaenda shule, kulikuwa na kaishughulani, nikaambiwa hayuko, nikafanya upelelezi wangu, nikaambiwa kuna mtu alimuona hapa, so naomba usaidizi wenu munisaidie nipate huyo msichana.
Mhm. Yeah. Kweli. Mm. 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 Ni kweli. So mi nitaangalia tu kama ako, kama yuko the better. Lakini naona viatu ni kadhaa, so
Hizo viatu naona ni zake hizo.
ni ukweli. Acha tuangalie tu.
Sijakosea.
Ndio mama amemtafuta sana shule na hapa hivi nje, si ndio?
Nisaidieni tafadhali.
Nimekutoa job. Sitakosa kusema ni kutoa kazi, si ndio?
Hakuna shida.
Si tuangalie maybe.
Acha nikae hapa ndo asinione.
Unafaa. Kama unaweza fungua mimi.
Muda upiti kama sijamwaza huyu mtoto. Oh, la, la, la. Na nikiwaga naye ananijali kama mtoto. La, la, la. Ashanifunza vingi mpaka mambo ya uroto. Tena mwenye michezo mingi kiufupi ana utoto. My baby, my chocolate, nailambalamba nikiwa chumbani.
Wah, tena wafike. Ni aje uko fiti.
My lady, my pet, unanipamba pamba tukiwa chumbani.
Ni aje.
Nataka nikuulize Soni, uko unafanya nini wakati watoto wengine wako shule?
Mam, sasa nani amekuleta hapa?
Nimekuja hapa juu yako.
Juu yangu juu ya nini? Nani amekwambia siko shule?
Juu yako, juu yako ticha, nimetoka shule.
Nani amekwambia siko shule? Ah, mama niachana na mimi. Mama achana na mimi.
Nimetoka shule.
Sitaki story zako.
Nimetoka shule.
Mama achana na mimi, achana na mimi. Mama nimesema achana na mimi.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Achana na mimi.
Nakuuliza
Kidogo tu, kidogo tu
Babe.
huyu ni
mama. Kidogo tu mama. Ni nani huyu?
Ni babe wangu. Babe simwambie.
Mam, nimekuwa na
Siniite mama.
okay, I'm sorry. Nile nimekuwa na msichana. So sijajua ni wa shule.
Wewe hujajua na nilikwambia sisomi. Mimi sijui ni nani hadi simjui usikii.
Uko shule ama yuko shule Soni?
Hiyo pia iwahusu.
Mam. Mtoto wako uko shule?
Hayuko shule hako. Nilienda shule nikapigiwa simu na mwalimu.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mtoto hajapatikana siku 3.
Mhm.
Nikatuma mtu anifanyie upelelezi, akaniambia ako kwa nyumba fulani.
Mhm. Ako. Yeah.
Sasa ndio nimejileta hapa.
Mhm.
Na msichana ndiye huyu, Soni ndiye huyu.
Mhm.
Huyu ndiye sijui ananiambia ni mbebu. Mbebu ni kusema nini?
Vipi ndo kusema nini? Hebu tuambie. Mbona yuko shule? Umekaa like 3 weeks au yuko shule?
Mbona
Saa hizi mama anakutafuta kila mahali.
Mbona ananitafuta? Ananitafutia nini? Nini ananipatianga?
nakutafuta sababu nakupenda, wewe ni mtoto wangu.
Ni nini unanipatianga mam? Hakuna kitu unanipeanga.
Nakupatianga elimu, nakupatianga elimu.
Naweza pewa kila kitu na calvo sawa.
Sikiza nikwambie Soni, natoa nguvu yangu yote juu yako ndio usome.
Sitaki.
Sasa uko kwa huyu mwanaume.
Sasa mimi ni du, mimi nifanye? Naenda shule hadi hakuna kitu unanipea.
Urudi shule, urudi shule, urudi shule.
Sirudi, hakuna penye naenda.
Basi ukiwa urudi shule, government iko na wewe. Sikuachilii hapa.
Si ni sawa?
Na wewe sawa, wewe ni kijana mzuri na kuona vile uko mzuri. Ni kweli. Huyu alikwambia ako shule ama yuko shule?
Hakuniambia ako shule.
Wewe pia ni nini unakaa mnyonge mnyonge, si uongee.
Hakukwambia ako shule.
Kwani umewekwa pampers kwa mdomo?
Hukuniambia uko shule, hukuniambia.
Alikwambia anje?
Hakuniambia yeye ni mwanafunzi.
Wewe ulimchukua kama nani?
Nilimchukua like tulikuwa tunapendana.
Mlipendana kutoka wakati gani?
Tumependana like one year ago.
1 year ago.
Yeah.
Unakaa na msichana 1 year ago mkipendana na sijui na ni mtoto wa shule. Sasa sikizeni nimwambie. Unasikia vile amenyeta hapa? Anaongea vile anataka na ni mtoto mdogo. Hii nguo ni ya kibanda. Nimetolewa, nimetoka kazini juu yake na sacrifice juu yake. Sasa vile itafanya sababu nimeona hata yeye ako na mdomo mrefu sana, hiyo kesi mpaka kwa government, mpaka kwa polisi.
Polisi vitu gani? Mama unaharibu pesa yako kwa polisi na unipatiangi pesa.
Polisi utajua ni nani? Utajua polisi ni funga mdomo.
Pesa
Funga mdomo.
mama, unataka kunipiga.
Nitakusahau, nitakuweka kwa kaburi ya sahau.
Kidogo tu mama, usimpige. Ni mtoto tu wako bado.
Ni mtoto nakuchafua.
Unanichafua hata na nimepaka perfume.
Nakuchafua. Perfume umenunuliwa na nani?
Na babe, sirudi shule.
Vaa nguo turudi shule haraka. Shule utarudi.
Nimesema sirudi shule mam, nimekwambia sirudi shule, sirudi, sirudi.
You like it or not, you are going back to school. Shule unarudi. Unataka kunichapa?
Mam, najua nitakuweka ngumi moja ufaint.
Unataka kunichapa? Jaribu. Jaribu.
Si ujaribu.
Mama, unajua nitakuwa ngumi moja ufaint.
Jaribu.
Achana na mimi mama.
Toka uende shule.
Siendi shule, hakuna shule naenda.
Toka uende shule wewe.
Kidogo tu mam, kidogo tu tumsikize kwanza. Kidogo tu tumsikize.
Hakuna shule naenda.
Calvo, huyu demu ashakwambia kwa shule?
Yes. Hajai niambia ako shule.
Umedate na yeye for how long?
Nimedate like one year.
Like 1 year na yeye.
Yeah.
Unajua kwa form 3?
Sikuwa najua cause akikam alikuwa anakam akiwa like amedress hivi, so mi sikuwa najua ako shule.
Mhm.
Ndio maana nime apologize kwa mom, sikujua ako shule.
Iko wapi uniform?
Ako na uniform.
So ni kwani unakuanga shule?
Siko shule, mimi sijui naongelelea nini. Kwani upo unataka kunibetray?
No.
Alafu ni nini?
Vaa uniform. Tafadhali Soni, vaa uniform urudi shule.
Na nikikataa mtanifanya?
Vaa uniform.
Ukikataa utajua vile nitakufanya.
Vaa kwanza uniform Soni.
Sababu sitakujalia.
Vaa kwanza uniform.
Vaa uniform turudi shule.
Calvo, unajua kuna kitu inaitwa law?
Yes. Najua.
Unajua?
Yeah.
Mtoto ni wa shule. Ashikuonyesha ID.
Hajai nionyesha ID, unajua sasa ni ile like unakutana na dem.
Kuna kitu unaweza taka kuambia mama? Mhm.
Like mi nazaambia mama hapa hivi, to be sincere.
Yeah. Yeah.
By the way, mi ni manager nafanya pale kwa Pork Center na ningependa kuambia mama mi since ni meet na mtoto wake sijaijua kama ako shule cause akikam kwangu anakam huwa ako kwa dressing, unaona amedress nguo za kawaida tu, so sijaijua ako shule.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
Nazaambia mama I'm sorry na si poa, najua kuna law na sheria.
Mhm.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Ni sawa wewe ni kijana na nimekuona, asante sana kwa kunitii.
Yes.
Siku ingine ukindeti na msichana, kwanza enda nyumbani kwa msichana akupeleke.
Yes.
Ndio unjue ama ako shule kama hayuko shule. Sababu hata hapo mmenikosea.
Hayuko shule.
Huyu mtoto nimestruggle, nimestruggle, nimestruggle mpaka mahali nimemfikisha.
Naona by the way mama hata sahii ni kama umetoka kazi.
Nimetoka kazi. Ni kazi nimetoka. Na hii ndi the last warning. Hata si wangu peke yangu. Mwingine ukindeti na msichana, ukipendana na msichana, make sure umeenda kwa unjua backing ground. Unjua kama ako shule ama hayuko shule. Tafadhali nakuomba.
Okay, nimekusikia mama.
Yeah.
Yeah.
So Calvo, mi kitu naweza kuomba sana.
Yes.
Hmm? As a man, kuna law.
Yeah.
Mi ni content creator. Sijui nani anaweza watch hii video. Si ni sawa? So just do like you. Sina noma na wewe. Soni. Oh, I can see you are in school attire. Mom, uko na nini swali unaweza taka kuuliza msichana wako maybe?
Soni nakuuliza.
Sasa ndo huyo hapa.
Ni nini unalaki kwangu?
Unanipeanga pesa ya mandazi?
Mandazi tu ndio unataka. Ungeniambia ni pesa ya mandazi hauna ndio ulikuja kutafuta kwa huyu kijana.
Si unaniambianga nibebe mokimo ya juzi?
Nakuuliza school fees na mandazi ni gani, ni pesa gani mingi?
Wewe mimi naonanga watu wengine wakitoa mapizo, wakitoa makeki, wakitoa makwincha, mimi usikiangaje? Sasa mimi nataka niko hiyo level moja na wao.
Sasa umepata kwa huyu kijana.
Si ananipea kila kitu na nilipianga huba.
Anakupea kutoka leo utakuwa unatembea miguu hakuna uba na utoke uende shule.
Nimesema mimi siendi shule mom.
Shule unaenda. You like it or not, back to school unaenda mama. Nakuita mama sababu umeshaharibiwa.
Sasa huwezi sema kitu.
Twende shule.
So Calvo, mi the same same kitu mama amekwambia.
Wewe nani nini hizi makamera zako hapa?
Mama, kidogo tu tafadhali.
Ni nini hizi makamera zako hapa?
Unaweza nipatia chance kidogo tu.
Umekuja hapa kufanya nini kwanza na hizi makamera zako hapa?
Tulia, tulia.
Mama tafadhali, hadi muangalie ni msichana wako hata.
Ni nini? Umekuja na hizi makamera kufanya nini?
Kaa chini. Kaa chini.
Mama usinishike.
Kamera ni zake, si zako.
Nimekuambia usinishike mam.
Nitakushika wewe ni wangu.
Usinishike sawa.
Nilikuzaa. Nilikuzaa.
Usinishike mam.
Nilikuzaa. Kaa hapo.
Ah, mam usinishike.
Nilikuzaa, nilikuzaa.
Ni sawa, niwache basi.
Huyu nitaharibu.
Kidogo tu mama. Au simwharibu.
Niwache basi. Toka hapa na hizo makamera zako. Umekuja, nani alikwambia kwanza tuko huku? Nyinyi mnatunaribia watu maisha huku nje.
Siharibi mtu maisha.
Everything ndani in
I'm trying to make your life, baby girl.
Ni nini wewe usiniongeleshe
darkness lazima ikuje kwa light.
I'm trying to make your life.
hadi nitakutoa hadi kofia wewe. Kofia hii.
I'm trying.
Mam niwache.
Excuse ni uwe huyu.
Acha mama.
Eh?
Acha tu mama.
Wacha tu njera.
Acha.
Mam niue.
Najua ni peer pressure. Achana tu na yeye. Nika peer pressure kadogo tu. Kataisha.
Pia pressure gani? Hizi makamera ni za nini?
Kataisha. It's okay. I'm just an host. Nimekama hapa hivi kwa kusaidia mimi mama yako.
Unasaidia mam nini na mimi unaniharibia?
Ni sawa.
Hizi mavideo ma classmate wangu wakiona itakuwa aje?
Tunataka waone. Ndio ujue you are doing the wrong thing kasichana.
Waone ndio ikuweje? Ah, wewe usiniambie.
Si ni sawa? Na utatuambia tu hapa play law.
Ah, usiniambie hadi wewe.
Si ni sawa? You better play venye unataka kuplay hapa hivi.
Ai.
Ama uende ndani for more than 10 years.
Kwani kwenda ndani nitakuwa wa kwanza? Nitakuwa wa kwanza kwenda ndani.
Ushaijua kama msichana ako shule?
Soni, mbona hujai niambia kama uko shule?
Nikwambia ndio uniache.
Siwezi kuacha, ungekuja uexplain kwangu, like uniambie Calvo, niko shule, iko hivi na hivi na hivi, ndio nijue like you know kudate mwanafunzi ni risk.
Na sochi kwa risk kwangu, kwani utakuwa mara ya kwanza hadi wewe?
So ni mimi unaongelesha hivyo?
Unaongea kama umekona popcorn kwa mdomo, ungekumepiga huyu mtu kwa fuma mtoa nje.
Zi ndio wamekam kuprove kwamba nijue uko shule. Mbona wewe unanificha? Mbona wewe unanificha?
Mbona ujua nikiwa shule? Ndio ikueje?
Si ndio nijue kama wewe ni mwanafunzi.
Mimi si mwanafunzi, ni mwanafunzi wa huko nje.
Mbona wewe
Unajua classmate wangu hizi makamera kwanza mzitoe hapa.
unaona mama? Ni hivi huwa ananiambia mama. Sasa mimi nitafanyaje?
Taachana na msichana wangu aende shule, na akikosa kwenda shule atakaa kwa nyumba na polisi mimi nitawapeleka. Akose kwenda shule nitapeleka polisi kwa sababu najua kule usaidizi unatoka. Nikishindwa polisi hawatashindwa. Hawatashindwa na hatanishinda. After hatanishinda ni mtoto mdogo sana.
Sasa anaendanga aje shule na like and like all this.
Na this easy. Hata sijui alitobolewa wapi. Angalia hata skati ya shule ilikuwa refu, ilikuwa inafika hapa, sasa ni mini skati. Nilikununulia hii.
Kwani siwezi kata kwa fundi na pesa yangu? Kwani mimi ni mtu wa mkoa wa Korino ndo nivae nguo refu?
Wewe si mkulino, wewe si student, umekuwa wa kanisa, wakulino ni wa kanisa. Wewe ni wapi wewe?
Mama wa Korino ndo huvanga uniform refu shule. Kwani mimi
Utavaa vile nataka, sio vile unataka wewe. Utavaa vile nataka, sio vile unataka.
Mama achana na mimi, mama achana na mimi sawa? Mama achana na mimi sawa?
Mama
Mama.
Acha niue huyu, acha niue huyu.
acha, usimuue tafadhali. Mpatie tu chance. Ni kasichana kadogo.
Songa huko hadi unanichafua.
Nakuchafua.
Wewe na wewe nimekwambia utoe makamera zako hapa. Ma classmate wangu unajua venye mimi ni legend shule.
Simwambie hata nyamaza.
Au usiniambie, unaongea kama mnyonge.
Soni, tafadhali tulia, tulia.
Usiniambie hadi wewe.
Soni, ni mimi nimekuwa na wewe hapa hivi.
Kata hiyo mama.
Hebu respect mom. Soni.
Usiniite hadi wewe na dread zako hizo hizo.
Mama usileta tu ama askari hadi dakika moja tu watu waende ndani. Ni kama amekaa hadi ni kama kuna nini.
Sababu wa kudiscipline. Sababu nimeona huu sasa amemea pembe.
Wa discipline wote washamea pembe.
Sababu hata wewe sijui ni sheria gani nasema mtu akae na mtoto wa mtu bila kujua.
Na ni wiki bro.
Sijui na ni wiki moja.
Kwani huku unatembea tu unaona hizi hadi hizi nguo za shule.
Hii.
Sikuwa naona, unajua alikuwa na kam bag yake akikam anaweka pale.
Alikuja akivaa aje?
So as a man sina ile time ya kwenda naangalia kwa bag yake. So
Uko na time ya kuangalia sura.
Kuna time ya kuangalia tu mali.
Mi akikam mi nilikuwa nakaa naye by the kumuuliza kama ako shule, aliniambia yeah yuko shule. So alikuwa anakam like venye ameweka hivyo,
Yeah.
Sasa alikupendea nini?
singejua ako shule.
Alikupendea hiyo nywele ama alikupendea nini?
Kila kitu.
Funga ndomo, siongei na wewe. Na vile unaonekana wewe ni kijana ametulia, kijana mzuri. Surely. Hii umenifanyia, umeniua roho yangu tangu nizaliwe. Sijaipitia magumu kama vile umenipitisha.
Ukufe tujue kwenyu.
Sitakufa, wewe ndio unakufa leo. Wewe ndio unakufa leo, sikudanganyi, wewe ndio unakufa leo. Na unajua wanaume hakuna mahali watakupeleka, wanakuwestia time na unjui hivyo. Atakuacha.
Si wacha niwachike, kwani nitakuwa wa kwanza? Nitakuwa wa kwanza Kenya mzima kuachika.
Au utakuwa wa kwanza. Na kuambia ni sahi unapendwa, ukiwa ngunia utaangamia.
Si wacha niweke mchele basi, juguniwe kongwa mchele ama.
Wewe utakuwa mchele leo kwa polisi.
Sasa nikuwe sukari, juu mchele inakaa ikuiva.
Sukari hakuna iko na taste. Sukari haiko, utakuwa kama ni, hata sijui ni nini nanuka kama wewe.
Mimi nanuka perfume.
Mtoto mdogo unajiharibia juu ya wanaume. Si umalize shule Soni urudi kwa wanaume. Utawapata pale pale tu. Uko na miaka ngapi sasa unasumbua hivyo?
Sina miaka mimi.
Uko na miezi?
Nimezaliwa jana.
Na nani?
Acha.
Tafadhali huyu mtoto wacha niende njera juu yake sababu
Mama, wacha, wacha, wacha.
Bye.
Achana naye tu. Nitakupea hiyo chance ushike kiboko maybe fika kwa nyumba as a mother. So Soni, nataka ueleze mom. For more than 3 weeks hujakuwa shule na hujakuwa kwake. Ni nini hasa unatafuta kwa this man kwa saizi? Umebakisha hata miezi umalize shule.
tafanya, yes, imagine.
Uko form 4.
Tapata hii.
Come on Soni.
Sitakuwa wa kwanza.
Hii ndio utapata.
Sitakuwa wa kwanza.
Utakuwa kwanza kupata E. Unajua unadhani itakupeleka mahali E?
Unajua hata mtu ameenda kwa kilasi akaandika jina already amefanya mtihani. Uko kama yeye.
Mtu amesoma kutoka form 1 sasa ni form, utatoka na hii ya wanaume.
Hebu imagine utoke na E.
Wanaume watakupeleka wapi? Hata discipline hauna.
How you behaving like this? Soni.
Au pia usiniulize maswali, maliza na hizo makamera zako utoke uende.
Toka aende wapi?
Kwenye mlitoana.
Wazilitoana na kuambia wewe ndiye utaenda jela. Huyu kijana ataachwa, mamake atamshughulikia. Huu ni kamera, huu ni wangu, tutaenda naye, wewe ndio utaangamia. You like it or not, utaangamia.
Unataka kuangamia saa hizi? Unataka kwenda ndani juu? Kama ni ndani si unaweza enda saa hii.
Ndani anaenda.
Niko hapa mimi nikusave. I'm to save you. Unarudi shule usome. Achana na hizi mambo mingi.
Unarudi shule ama urundi?
Zitaisha.
Tajua.
Ujue lini? Njua saa hii. Saa hii nimekupea 2 minutes ufikirie. Unarudi shule ama urundi?
Simama na Lord, kwani siwezi Lord?
Unarudi nini?
Unarudi shule ama urudi?
Ama urundi? Yeah.
Hiyo ndio kwa swali umeulizwa.
Nafikiria.
Muulize as a boyfriend.
Yeah, saidia.
Okay, so ni utarudi shule ama utaamua
Sasa saizi nimekuwa Soni. Hata si babe. Duski dhizi.
ndio heshima kwa mama.
Kwani wewe ni pastor?
So ni mimi nakuongelesha.
Nakusikia ongea.
Kubaliana na mama urudi shule.
Ni sawa. Sina karibia hadi kumaliza shule.
Sijakataa, but uende uget ile content ya kumaliza, yani umalize shule, hii mambo ingine itafanyika tu baadaye. Soni. Mi still mi nakupenda. But for now venye huku umeniambia uko shule, naweza taka tu unifanyie favor moja, urudi shule umalize, tutakuwa pamoja bado.
Ni sawa. Simemaliza hiyo story. Ni nini mnaniangalia kama mtu mjai niona?
Juu tunafaa tukuangalie hivyo.
Ni sawa.
Ama unataka tukuangalie Soni?
Wewe kwanza umaliza na uende na hizo makamera zako huko.
Time mtu ako na makosa kama wewe, huu mtu humble. Mtu akujangi venye unakaa saa hizi, unatuletea moods za high school. Tulikuwa ngapo hivyo 10 years ago. And now we are living.
Naona hata vile anaswingi miguu.
Na macho.
Ako kwake.
Na tuangalie na crocodile eyes. Wewe ni unaweza usalimika. Ukisalimiwa hapa hivi. We are your elders. We are telling you the truth. Even show some respect to your mom. Is your mother. Kama hizi mshika kama ni mtusi, who are you?
Tutakutana tu huko nje. Nitakuweka mamawe.
Tamweka mama wewe umekuwa na ruhusa ya nani? Kuna nguvu ya kupigana na mawe.
Utajua.
Soni, remember this. You have a life to live. Without education, you are going nowhere. You are doing nothing out here. Hakuna mtu atakwambia hii. It's only your mom. Ndio kuna yeye saa hizi.
Mtoto alikuwa bright, anapata hii, anapata hii, anapata hii.
Why can't you focus?
Ni shetani gani amekuingia?
Ako na pembe zote zake.
Zako. Ulimwekea akupee. Behave. Behave.
Are you supposed to talk like that?
Hata you have no manners.
Ile hata una yeah, for real, hata una manners. Is your mother. She's your mother.
Reke ngwĩre Soni, Mũgĩkũyũ augaga gakĩrega ng'ina gatihonaga.
Umesikia?
Sikiange Kikuyu. Imeingilia wapi katokea huko.
Ulizaliwa Amerika?
Juu umezaliwa Amerika, si ndio?
Zaliwa Loitoktok.
Loitoktok.
Okay.
Acha kuwe Masai.
Watafunza. Na itakuwa Masai ya ukweli. Soni, sikiza nikuambie, nimekufanyia chochote Mungu anajua. Lakini nikuambie umedanganywa na kijana wiki 3. Nikuambie majuto ni majuku. One day one time you remember your mom. Umependwa sahi sababu nakupea kila kitu, wewe ni msupu, uko na uso smart, njaribiwa na njua. Lakini after 2 years nikwambie Soni, watakuwa na kuangalia, anatema mate. Wanakuangalia, wanatema. Hata afadhali mimi niko na kibanda yangu najifanyia wewe kazi ngo, hautapata. Hata huyu mwanamume after 2 years hautamuona. Sikiza nikuambie.
Ni sawa.
Ni sawa.
Let's go to school.
Chukua vitu twende.
Chukua vitu zako tuende.
Msinipeleke hivyo mbio venye mnafikiria.
Utapele. Ate? Usipelekwa nini? We, wake up.
Tuende shule.
Haraka iwezekanavyo.
Utaenda shule ama uendi? Calvo tunatumia lugha yenye haelewi.
Unaweza muuliza tena?
Babe, utaenda shule ama utaenda?
Nataka do.
Come on, acha kubeba mtoto wa shule bro. Usimbebe. Muite Soni jina ya pili ya mzazi.
No.
Student, nani student?
She is a student.
Yeah.
Muite student. Muite mtoto wa shule. Utaenda shule ama uendi? That way.
So ni utaenda shule ama uendi?
Nataka do.
Unafanya kazi? Hiyo unaitisha uko nayo wewe?
Unataka do.
Na yeye anafanya kazi, yako nayo.
Bro, changamka.
Ampe ndo.
Sijui ni do ya nini, ma'am? Unaweza ulizia pia. Hiyo anaitisha ni ya nini?
Nauliza ndoo ni ya nini?
Eh.
Ni ya kununua nini? Ndoo nitakupea mimi mwenyewe. Amuka twende.
Mimi nataka kwenda Pizza Inn, mom. Mimi sikuli githeri.
Kuli githeri, nataka kula visa. Hautakulia shule, amuka twende. Nitaenda huko niseme upewe visa sababu visa ndio inakulangwa shule. Vitabu ni visa.
Mama, itu pizza ni pizza.
Oh, njue mimi sijasoma. Hiyo ndio utapata ngo. Kwa hiyo ukijua hivyo. Githeri utakula hata ile iko na weevils. Utaikula kukula. Utajua ni mimi na wewe. Ni mimi huyu anaachwa akiwa salama salamini. Wewe ndio uko kwa shinda mama. Nikuita mama sababu umeshatumiwa.
Let's go to school.
Niangalia anje na macho hiyo kama panya imeshikiliwa na mtego.
Inaribia hairstyle.
Hii gani? Hii. Wewe twende shule.
Twende shule.
Haraka.
Tena mwenye michezo mingi kiufupi ana utoto.
Na utembee kama mwanafunzi, usitembee kama malaya.
My baby, my chocolate, minailamba lamba nikiwa chumbani,